Ni kiongozi wa afya amesema, ili watu waseme ni fulani amesema, kwa sababu ni katibu mkuu wa World Health Organization. Nataka nikwambie tuko blinded, sio kweli. Na asubuhi ya leo ninaomba sana Mungu wa mbinguni akupe kuelewa tunapoelekea. Na unless ujiunganishe na Mungu wa kweli hautabaki. Tunataka ubaki, lakini possibility kubwa ni kwamba udunia tayari umeshaanza kukuvamia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani udunia tayari umeshaanza. Ukitaka kujua udunia umeanza kukuvamia, ile raha ulikuwa nayo kukaa kwenye uwepo wa Bwana haipo tena. Ukiwa kanisani ni sawasawa na uko jela. Ukiwa kanisani unajisikia ni heri nje. Ukiingia kwenye ibada za katikati unajisikia heri ningekaa kwenye kazi yangu. Hauna raha tena na mambo ya ufalme wa Mungu. I want to tell you openly, you are lost. Umepotea, umepotoka njia. Ni wakati wa kuamka tena. Kwa nini? Death is inevitable. Kifo kipo. Ukisikia Biblia inasema kuna moto wa milele, haujaandaliwa shetani tu. Umeandaliwa shetani na malaika zake, lakini pia usipokuwa makini unaweza kuwa mmoja wao. Majeshi, majeshi. Kwa nini? Ukiangalia Biblia, upendo wa wengi ushaisha. Upendo wa watu wengi kwa mambo ya Mungu haupo tena. Tembea kanisani Kenya. Yaani tembea kila mahali. Baba amehesabu mataifa, amehesabu mataifa kwa message ambayo alikuwa ameshaweka. Kakilipu fulani nikaa nataka nikasikia asubuhi. Nashangaa vitu anazozisema ni so accurate na ni zile zinaendelea Kenya. Enda kanisani. Ibada ambao watu walikuanga nayo ya Mungu mbeleni haipo. Yaani mtu ako kanisani lakini hayupo. Watu wanaabudu lakini hayupo. Akili yake iko mbali kweli. Hata ako hapa lakini mwili, ila yeye mwenyewe yuko kwingine. Mwingine yuko lakini yuko kwa biashara zake. Ukimwambia hapa ni mahali umekuja kuongea na Mungu wa mbinguni, zima simu, utaona anahama kanisa. Lakini it's so unfortunate ya kwamba mbinguni haiendi hivyo. Mbinguni is a serious business. Kuna mtu alikufa ili watu waende hiyo mbinguni. It costed a whole human being in the form of a person, ambao ni Mungu wa mbinguni, akavaa umbo la mwanadamu, akaacha utukufu wake mbinguni, akaacha kila kitu, akasahau mimi ni Mungu niliyoumba mbingu na nchi, niliyoumba wanadamu hawa, niliyoumba milima, niliyoumba mabonde, niliyoumba kila kitu. Akaacha utukufu wake mbinguni, akaacha hapa duniani kama mtoto mdogo, akakuwa, akawa ni mwanadamu, akateseka, akatembea hapa duniani miaka 3, anafanya huduma ili akukomboe wewe na mimi, akuletea ajenda iliyofanya aiumbe dunia. Lakini mpaka wa leo umepofuka, wewe unawaza ajenda ya mbinguni, ajenda ya Mungu wa mbinguni ni kuja kuuza miwa, ni kuja kufanya biashara, ni kuja kuoa na kuolewa. Umepotoka. Yaani umepotoka. Umepotoka. I want to tell you the truth today ya kwamba you are lost. Anza kujikusanya tena. Anza kubadilisha mienendo yako, kwa sababu njia unayoitembelea sio kweli. Wewe unaona uko na miaka mingi, but I want you to know miaka 70, miaka 80, miaka 100 ni kama kufunga macho na kufungua. Na inategemea miaka ambayo umekaa duniani, what have you been doing? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja duniani, ni Mungu, lakini akavaa umbo la mwanadamu, akaacha utukufu wake mbinguni, akafa msalabani, kifo cha aibu, Unatakiwa kuvuliwa nguo uangikwe msalabani. Lakini Mungu wa mbinguni akavuliwa nguo zake akaangikwa msalabani pale Golgotha mbele ya dunia yote ikiwa inamwangalia. Maandiko inasema wakamtemea mate pale, akakaa akasema naona kiu, wakamnywesha ziki, hawajali mambo yake, wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu jikomboe na utukomboe. Nakwambia tumekuja kwenye nyakati ambao neno la Mungu wewe ambao unacheza cheza nalo utalitafuta na machozi. Yaani hili neno unaona tunakupembelezea hili utalitafuta. Kuna nyakati wewe mwenyewe utalitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Jana nimesikiza ushuhuda wa Mwalimu Julius akihubiri hapa, ukaniguza ya kwamba kuna time alifika akaona hahitaji Mungu tena, akiwa 1987 akasema halijisikia hahitaji Mungu tena, akasikia amefika mwisho. Kwa nini? Hakuna kitu chake kinaenda mbele, masomo haieleweki, familia haieleweki, akijiangalia hali yake hayuko vizuri, miguu yake haiendi vile inatakiwa hivyo, akakata tamaa, akaona heri niondoke, hali nikae bila huyu Yesu. Na akafanya maagano, akamwambia Mungu, leo kuanzia leo naona tuachane, mimi niwe mtu tu wa kawaida na wewe uendelee kuwa Mungu. Mimi sikunywangi pombe, mimi sikutangi sigara, mimi mambo ya wanawake siko, lakini leo naona tuachane. Ya kushangaza, alipofanya hivyo alikaa mpaka saa 7 usingizi haupo. Nikajiuliza, wewe ambao huhitaji Mungu, mbona usingizi haupati? Wewe mbona ambao huhitaji Mungu, wewe ambao unakufa na shughuli zako za kila siku, manake hauna na mahali pa Mungu, lakini bosi yako ni priority, makazi yako ni priority, watoto wako ni priority. Mbona ukipatwa na tatizo unamkimbilia wa mbinguni? Si ungekaa? Julius akaamua, akauliza Mungu, hai, hata kama si tumekubaliana, mbona sina usingizi? Unipe usingizi. Mungu akumpa usingizi. Nataka nikwambie kuna vitu maishani Mungu huwezi ukakaa bila yeye. It's either umeze shetani kwa wingi, uwe ukitapika shetani anatoka, uwe ukitembea shetani anatapika, ama umeze Mungu wa kweli kwa wingi. Pasipo ile hauwezi ukaenda popote. Katikati hakuna chochote. Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo kinasema hivi ya kwamba Mungu anasema kwa sababu wewe sio moto na sio baridi, nitakutapika. Sijui kama wewe unaweza time yako kuja ufufuo na uzima ukatapika. Yaani wewe Sundays uko kanisani ufufuo na uzima, ila uko tu yani. Baadaye ya miaka yako ya kuishi hapa utapika. Kuna watu wataenda mbinguni ushangae. Unasema unajua mimi kwamba praise and worship, Mungu anakuangalia na kusema I don't know you. Unajua mimi nilikuanga hata na baji Mungu ya potential, anakwambia sikujui. Unajua mimi nilikuanga MP, unajua mimi nilikuanga SNP, unajua mimi Mungu hata nilikuanga nasaidia watu, nilikuanga nahubiri mpaka madhabahuni. Unajua Mungu mimi hata nilikuwa napenda sana kupiga majeshi kwa kitabu ya maombi ya kushindana, anakwambia sikujui. Nataka uamke. Kanisa la Kristo, amka. Ni wakati wa kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amehama, ameshaingia kwenye shirika. Shirika hizo ndizo zinakuongoza wewe. Itafika mahali shetani ndiye anadetermine uwe na nini kwa familia yako. Adetermine uwe na nini, ufanikiwe usifanikiwe. Unaona sasa hivi kila kitu kinachoendelea kikiagizwa, wote wanasema ndio, wote wanasema ndio. Kenya tuko kwenye hali hatari. Ningeomba sisi majeshi wa Bwana tuamke, tusimame kwenye nafasi yetu, tuanze kuomba, Kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya viongozi wetu. Kwa nini? Kwa sababu taifa lisipokuwa vizuri, lisipotembea na Mungu, Mungu hawezi akabariki taifa lile. Na wewe ni mmoja ambao watateseka, sio kwa sababu Mungu hakupendi, na ni kwa sababu ya uongozi mbaya. Kwa nini wewe umelala? Sema, mimi after all nalete shilingi zangu 10,000 kwa nyumba. Ndio kurogwa. Ndio kurogwa. Nikwambie, hakuna kitu kinaitwa usalama. Kama taifa haijakaa vizuri, hakuna usalama. Tuamke, tusimame kwenye nafasi zetu, tuanze kushindana, tuseme hapana, kana taifa letu halitaliwa, hatutalitupia umbwa. Taifa letu halitatingizwa na mashetani. Tunakataa kwa jina la Yesu. Nikwambie vile vile naye Mungu yuko kazini. Mungu ashatoka kule, mnawazanga anakaa tu kwenye kiti chake cha enzi. Ako ndani ya watu, ako ndani ya watumishi wake wa kweli. Anatembea kama mwanadamu ili kuweka mambo sawa. Lakini ni wewe ubaini mambo inaendelea. Huyu ni Mungu wa mbinguni ama ni mwingine? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema shetani naye kama malaika wa nuru, naye huwa anaiga, anakopi, atatenda miujiza. Anajua unalia kwa sababu uko na shida. Anajua unalia kwa sababu uko mgonjwa. Anajua unamwendea kwa sababu umerogwa. Shetani ataweza akakukamatia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tubaini tuko nyakati gani? Ujue tuko nyakati za hatari. Sio issue na oh sina pesa kwa nyumba, oh sina chakula, oh ndoa iko na shida. Hata Mungu ashabiki ndoa yoyote. Let me tell you, ni hapa tu nyinyi ndio mnashabikia ndoa. Hakuna mahali kwa Biblia imeandikwa God is ni shabiki wa ndoa. Hakuna mahali imeandikwa huyu Lydia na Kitheka wataenda mbinguni pamoja. Hakuna. It is mtu yeyote ambao ataamua kumpokea Yesu na kutembea kwa njia za haki yataenda mbinguni. Naona Biblia inasema ya kwamba wawili watakuwa wanatembea pamoja, mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Wawili watakuwa wamelala pamoja, inaweza kuwa mtu na mke wake, mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Wawili watakuwa wanafanya mambo pamoja, mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Sijui wewe ukiachwa utasikiaje? Nataka uamke. Majeshi, majeshi. Nataka nihubiri sasa kwa jina la Yesu. Wiki ambao zimefika mbili, leo ndio ya pili imeisha, tumekuwa na revival zetu. Attendance imekuwa mbaya kwa sababu kuna watu wengi hawajakuja. Hata Sunday utapata kuna mtu hakuwepo. Sasa wewe ndio utaamua ukuje usikuje. Kuwe serious kwa bishop, kuwe serious kwa boss, lakini mbingu ikukose, hiyo sasa ni maamuzi yako. Amen. Ni maamuzi yako. Tunafanya kazi yetu sasa. Nimekuwa nikiongea wiki mzima kuhusu kuvuka mipaka niliyowekewa. Kuvuka mipaka tuliyowekewa. Na leo nataka nitembelee pale pale niongee kuhusu leo kuvuka mipaka walioniwekea. Ningeomba maiki niongezewe sauti. Kuvuka mipaka niliyowekewa. Amen. Inasikika sasa, si ndio? Jaribu kuandika store ile kelele kelele. Kuvuka mipaka niliyowekewa. Kajia tukapangi, tukasoma, tukaona kweli mtu anaweza akawekewa mipaka. Mipaka mtu anaweza akawekewa na akashindwa kuvuka. Ila kwenye swala la mipaka tukaona sio tu mipaka ya mwilini, lakini pia mipaka ya rohoni. Na tukaona shetani huwa anaunda mipaka.
Ana uwezo wa kuwekea watu mipaka kwa sababu ana uwezo wa kuchungulia rohoni, akaona mtoto huyu ama mtu huyu ambaye anakuja duniani atakuwa mtu wa aina gani, akaandaa namna ya kuzuia. Kwa hivyo tuliangalia watu kadha wa kadha kama Jefitha. Tukaona Jefitha aliwekewa mipaka kwa sababu ya background yake. Alizaliwa na mama ambao Biblia inamuita kahaba. Alizaliwa na mama ambao kwenye kitabu cha Waamuzi 7 walisema ni kahaba. Na maandiko inasema wakamtenga, ndugu zake wakamtenga kwa sababu walimwambia wewe hufai kuwa mrithi pamoja na sisi kwa sababu wewe ni mwana wa kahaba. Inatuonyesha mtu anaweza akawekewa mipaka hata ya kurithi vitu kwa sababu ya alichozaliwa. Anaweza kuwa alizaliwa na nje ya ndoa, kwa hivyo watu wa familia wakamwekea mipaka. Anatakiwa afanikiwe pale, anatakiwa apate urithi wake pale, ananyimwa urithi kwa sababu hajazaliwa na hajakubalika kwenye familia. Sasa leo tunataka tuangalie mambo kadha wa kadha. Neno mipaka limeandikwa katika Biblia mara mengi sana, kama mara 41 imeandikwa. Na kama vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia 1, maandiko inaelezea kwamba kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako Mungu alikujua. Nataka ujue kila mtu unayemuona ana kusudi na Mungu wa mbinguni. Mwambie aliye karibu na wewe, wewe una kusudi na Mungu wa mbinguni. Mwambie Mungu ana haja na wewe. Amen. Sasa nataka ujue kila mtu, maandiko inasema kwenye kitabu cha Yeremia 1 kuanzia mstari wa 4 ya kwamba neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huyu ni Yeremia anaambiwa na Mungu ya kwamba Mungu alimjua kabla hajatoka katika tumbo la mama yake, na akasema ya kwamba nilikutakasa na kukufanya kukuweka kuwa nabii kwa mataifa. Hii mambo yote inafanywa kabla hajawekwa kwenye tumbo la mama yake. Nataka uone how human beings forget so fast. Nataka uone vile wanadamu huwa wanasahau so fast, ya kwamba kumbe wewe hata ingawa umejisahau wewe ni mtu wa mbinguni, umesahau ya kwamba una kusudi na Mungu wa mbinguni. Kumbe kabla hata hujaja hapa duniani, ambao umekuja ukawaza hapa ndio kwenu, ambao umekuja ukawaza ya kwamba ni hapa sitaki kuondoka, hapa nataka nikae, hapa ndio unataka ujenge, hapa ndio unataka ulalange, hapa ndio unataka uishi. Maandiko inasema kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako, Mungu anasema nalikujua nikakutakasa. Mwambie aliye karibu na wewe, umetakasika. Mwambie ulitakasika ukiwa mbinguni. Hey, hey, hey. Mwambie wewe ni mtu aliyetakasika, hata ingawa umekuja hapa duniani ukajichafua, haimaanishi ya kwamba hujatakaswa, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akakutakasa na baadaye akakufanya kuwa nabii kwa mataifa. Kumbe naongea na watu ambao wana kusudi na Mungu Yehova. Kumbe naongea na manabii wa Bwana ambao ni vinywa vya Bwana duniani, ambao wamekuja kutekeleza kusudi la Mungu wa mbinguni hapa duniani. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mstari wa 8. Aha. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mstari wa 10. Wa 10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tumewekwa juu ya mataifa, sio taifa. Umewekwa juu ya mataifa. Mtu yeyote ambaye amewekwa juu ya mataifa na juu ya falme, inamaanisha ni mtawala.
Ni mtawala. Sema mimi ni mtawala. Huwezi ukawa juu ya kitu ukiwa wewe umetawaliwa. Mtu ambao ako chini ya ndio anatawaliwa. Sisi ni watawala. Sema mimi ni mtawala. Sema nimewekwa juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kuharibu, ili kubomoa na kuangamiza, kujenga na kupanda. Mshangilie Bwana Yesu, ambao wewe ni mfalme, ambao umewekwa kutawala kwa jina la Yesu. Na hii inaniletea jambo moja. Biblia inasema ya kwamba unajua baada ya maisha haya yote tutatawala pamoja na Kristo. Tutatawala pamoja na Kristo. Wapi? Mbinguni, milele na milele. Just imagine, kama hujatawala hapa utatawalaje pamoja na Kristo mbinguni? Hey. Yeah. Yaani wewe umeanza kutawaliwa hapa. Ulikuja duniani ukajisahau wewe ni nani, ukaona wewe mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni maskini, mimi ni mtu tu anateseka, mimi ni mtu tu ambao hana mwelekeo, mimi ni mtu tu ambao nobody understands me, mimi ni mtu ambao niko too lonely. Wewe ambao unajisikia hali hiyo, utatawalaje mbinguni kama hapa chini umeshaanza kutawaliwa? Adui wa mtu ni mtu mwenyewe. You are an enemy of your own making. Wewe tu ndio unaweza ukazuia maendeleo yako. Wewe tu ndio una uwezo wa kuzuia kufanikiwa kwako. Yaani wewe tu. Kwa nini? Maandiko inasema utajua kweli na kweli itakuweka huru. Mungu ameshatoa instructions, ameshatoa maagizo, akasema ya kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, manake sisi tuko vitani, lakini wewe umeshaweka silaha zako chini na ukakaa na ukatulia, na bado unalilia Mungu, unamwambia Mungu nipe amani, Mungu nibariki, Mungu nisaidie, Mungu nipe ndoa njema, Mungu bariki watoto wangu. Manake ni nini? Hautii sheria ya Mungu. Sunday iliyopita nikasema hivi ya kwamba Mungu Yehova ni Mungu wa kanuni. Hafanyi nje ya kanuni. Yani he works within the principles. Nje ya kanuni hamna chochote. Na mimi nampenda sana baba yetu Askofu Gwajima kwa sababu hata alituandikia kanuni yetu sisi ufufuo na uzima ni gani? Kanuni yetu ni gani? Siongee na sauti ndio wengine wasikie. Unajua wengine wako tu usingizini, wanahitaji kuitwa njoo. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni zetu ni kuambatana. Hiyo ndio kanuni yetu, ufufuo na uzima. Manake kama hakuna kuambatana, hatuwezi tukaenda. Nje ya kuambatana, baraka za ufufuo na uzima achana nazo, huzipati mo. Hata nikikuombea. Yaani nje ya kuambatana hamna kitu. Ni sawasawa na Mungu anasema ukienenda katika utakatifu utamuona Mungu, lakini wewe unajichanganya na unataka umuone Mungu wapi? Outside holiness there is no God. Ndani ya utakatifu Mungu yupo. Ndani ya kuambatana, baraka za baba wetu Askofu Gwajima zinatembea na sisi. Baraka za kufufua zipo, baraka za mafanikio zipo, baraka za helikopta zipo, baraka za ndoa njema zipo, baraka za afya zipo, baraka za zote ambao baba yetu Askofu Gwajima anazitembelea zipo. Wapi? Katika kanuni ya kuambatana. Sasa wewe kaa tu, hauambatani, lakini ile unajaribu kupenya penya kuangalizia, hamna. Siku moja Yesu alikutana na mwanamke. Yule mwanamke akamwambia, jamani, hurumia mtoto wangu. Jamani Yesu, hurumia mwanangu, ako katika hali ya kufa. Yesu akamwambia, sikiza, chakula cha watoto siwapei mbwa. Siwapei nini? Siwapei nini? Ongea na sauti, kwani wewe ndio wewe? Chakula za watoto siwapei nini? Ungekuwa wewe ungeenda nyumbani ukiwa unalia. Huyo, yani huyo mchungaji mali ya siku hizo ndio Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Yesu anasema hivyo? Anajua kuna wengine wanajipenyesha penyesha ili kupata baraka fulani, lakini hawafai kuzipata. Asubuhi ya leo na habari njema ya kwamba Bwana Yesu yuko katikati yetu. Kuna baraka za wana wa Mungu, kuna baraka za wana wa ufufuo na uzima zipo. Na kama hujui zipo, subiri. Nikwambia ni muda tu. Yaani tunahesabu tu muda. Mwaka huu kabla hujaenda mbali, subiri gari ya pili ingine. Subiri ya nne. Subiri watu wakihamia kwa nyumba zao, lakini wewe utaziona tu na macho zinapitia hapa, ila hutazikula. Kwa nini hauambatani? Kwa nini uko nje ya wana? Kuna kanuni za kukaa kama mwana. Ndio mnaona watoto wa Shepherd Peter wakikaa kwake, anajua huyu ni Georgina, huyu ni Paul na huyu ni Ruth. Akikaa na wao anajua hawa ni watoto wangu. Akipenyesha mwingine pale aseme mimi naona hata mimi ni mwanao Shepherd. Ah, babangu wewe ni wewe. Hebu angalia hata sisi wote ni weusi tunafanana. Hebu ona hata unyoe nywele yako ifanane na yeye. Ujaribu kuvaa kama yeye. Hiyo haibainishi kuwa wewe ni mwana, uko tu nje. Baraka za wana zinatembelea kwa watoto wake. Majeshi majeshi. Watu wananiangalia, kwani leo ndio yeye sasa. Yaani badilisha wavelength. Badilisha nini? Wavelength. Change. Ukitaka kushika KBC unaweka KBC ile wavelength. Ukitaka kufika Citizen, wavelength ya Citizen, pasipo hiyo upati. Majeshi majeshi. Nimewambia Mungu ana kusudi. Aha. Mpaka au mipaka linaonyesha kutengwa. Niliongea the other time. Inarudi inatambulisha kilichotengwa na uhalali wa ukubwa wake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 3 na mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu. Sema amen. Awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisikia naongea kuhusu mipaka, usiulize hii nayo ni gani hii? Mbona anaongea mambo ya mipaka? Ndiyo, kwa sababu ipo. Na ndio unaona kila andiko lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho ili liweze kukusaidia wewe. Mtume Paulo akaangalia mambo ya mipaka na akasema jambo. Akarudi mtume akasema, huyo Mtume Paulo akasema ya kwamba neno li hai. Kwa hivyo hata ukisikia neno mipaka kwenye Biblia inamaanisha li hai. Na ile neno ambalo liko hai linakuja kuhuisha maisha yako tena kwa jina la Yesu. Wewe ambao umewekewa mipaka ya magonjwa, mipaka ya mateso, leo mipaka hiyo inaenda kuondoka na maisha yako itakuwa hai tena kwa jina la Yesu. Taifa lina mipaka yake, ama nchi ina mipaka yake, kaunti zina mipaka, hata mashamba yetu ambayo tumenunua na maplot zina mipaka yake. Kama haina mipaka, unaona mtu anajihangaisha, anaenda anaita surveyor ndiye aweze kumuonyesha, kupima na aonyeshe imefika hapa, imefika hapa, alafu anaweka beacon. Ni kwa nini? Kwa sababu anataka aondoe vita. Namna ya kuondoa vita ni kuweka beacon. Sasa nikwambie kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sasa tufungue Biblia zetu sasa. Kumbukumbu la Torati 11 na mstari wa 24. Maandiko inasema Musa anaambiwa na Mungu maneno fulani hapa. Kumbukumbu la Torati, fungua Deuteronomy chapter 11 and verse 24. Maandiko inasema hivi: kila mahali mtakapokanyanga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa na Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapa tunaona Mungu anaongea na Musa, anamuonyesha hii mipaka yenu haitakuwa Mipaka yenu itakuwa kuanzia hapa ambao nitokea jangwa la Lebanoni, alafu itapita hapa mto wa Frati ambayo itakata hivyo mpaka bahari ya magharibi, ndio itakuwa mipaka yenu. Kwa nini Mungu anawaonyesha mipaka yao? Ndio waishi wakijua wako na legality, wako na ownership ya property ambayo Mungu amempa. Wewe mwenyewe Mungu amekupa maisha yako, amekupa familia, amekupa kitu fulani ambao wewe ndio mwenyewe. Kwa nini Mungu amekupa? Amekupa ndio uweze kukitunza. Ukipewa mtoto, Mungu anataka utunze. Ukipewa ndoa, Mungu anataka uitunze hiyo ndoa. Ukipewa miliki fulani kama ni kanisa, Mungu anataka uwe unatunza hiyo kazi. Amen. Ukiangalia kitabu cha Yoshua 1, Yoshua 1 kuanzia mstari wa kwanza, nataka tuisome ndio tusikie Mungu anasema nini pia kuhusu mipaka. Mungu anamwambia Yoshua kuanzia mstari wa kwanza, nawaza nianzie hapo. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Unaona Mungu anasema mvuke muende katika nchi ambao nitawapa. Kumbe tumepewa. Amen. Kumbe tumepewa. Ehe. Maandiko inasema kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka mahali ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yenu siku zote za maisha yenu, za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayerithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Ukiangalia maandiko haya yanaelezea mambo kadha wa kadha. Huyu ni Musa, huyu ni Mungu ambao anaongea na Yoshua, anamwambia Yoshua ya kwamba Musa mtumishi wangu. Mtumishi wa nani? Musa mtumishi wa Mungu Yehova. Amen. Mungu anamwambia mtumishi wangu amekufa. Nani? Musa. Sema Musa. Akaambiwa mtumishi wangu mimi Mungu wa mbinguni amekufa. Sasa wewe ndio utaanza kwenda kuwarithisha watu wangu nchi ambao nimewapa. Majeshi, majeshi. Mimi niko na tatizo sana na watu ambao hawana baba. Yaani niko na tatizo kweli. Na ndio unaona watu wengi ambao ukiongea nao utasikia mtu akisema Mungu anaona, Mungu anasikia, Mungu. Una Mungu wewe. Tatizo lako ni kwamba huelewi kwa nini hubarikiwi, kwa nini hupati kile Mungu alikusudia upate. Ni kwa sababu hujagundua wewe huna Mungu. Mungu ana nani? Mungu ana baba yako. Lakini babako humtii, Mungu babako humpendi, babako uko kinyume na yeye. Sasa baraka zako zitatoka wapi? Majeshi, majeshi. Yaani sisi wenyewe tunaye baba. Baraka zetu ambao tunatembelea zinaambatana na utii wetu na kuambatana na baba ambao Wangu amekufa. Sasa amekufa. Sasa mimi vile amekufa, Yoshua na waza angeuliza sasa tutafanya fanyaje? Tutaondoka ondokaje? Mungu akamwambia hapana, sasa jikungute sasa, maana wewe Robinson, wewe Charles, wewe ndio utaenda kuwarithisha watu wangu nchi niliyowapia baba zao. Inamaanisha kwamba hakuna mahali ambapo hakuna mtu amemiliki. Kila mahali pana mmiliki wake. Lakini kwa nini unapewa wa kukuongoza ndio akupeleke pale? Kwa sababu anajua hatari iliyoko mbele, anajua ushindi ulioko mbele, anajua cha kufanya ili awaondoe waliokaa kwenye miliki yako, waliokaa kwenye mipaka yako, ndio na wewe aweze kukumilikisha baraka zako. Manake bila huyo huwezi ukabarikiwa. Ndio unaona sisi baadaye tulikuwa tunaangaliana, tunaulizana. Nilikuwa nauliza Bishop the other day, nikamuuliza, mbona sisi tulikuwa kanisa limejaa? Tulikuwa mahali kulikuwa kwanza kumejaa neema ya Mungu. Neno yani linakata. Neno lenyewe linakata. Tulikuwa inaitwa impact. Ya kwamba neno linakuja kukubadilisha vile ulivyo. Lakini impact yenyewe haibadiliki mwilini. Yaani impact ipo lakini rohoni haisikiki na haipenyi mwilini. Tukakuja kugundua, mbona shida tuko nayo hapa ni ya ubaba. Kwa nini hufanikiwe? Huna baba. Na hata uliye naye humwamini ni baba yako. Wewe kwako tu, ninaomba kwa baba yangu wa mbinguni, naenda kufunga na kutafuta Mungu wa mbinguni. Utatafuta utakauka tu, hamna kitu. Nishaenda sasa, nimefundishwa. Nilienda Moshi full week ya class. Nikagundua askofu akaniambia, sikiza, ile unaniona hivi, mimi siwezi hata nikakumilikisha baraka zako. Hata mimi ndio nibarikiwe, hata mimi ndio niishi maisha ya ushindi, nahitaji baba. Na baba ninaye. Baba yetu amebarikiwa, kwa hivyo lazima tutembelee kwenye ile baraka. Nataka nikwambie, kunao wamekuwekea mipaka, kunao wameweka mipaka ya magonjwa, mipaka ya mateso, ili ufe mapema, ili usitimize kusudi la Mungu. Na kwa sababu tunatembelea baraka za baba, baba yetu hakuna mipaka yoyote imesimama mbele yake. Mipaka aliyowekewa aliweza kuichanachana, mipaka ya magonjwa alirarua, mipaka ya umaskini ashaichanachana, mipaka ya mateso, mipaka ya huzuni, mipaka ya umaskini na ufukara ashaiondoa. Na sisi kwa mamlaka ya jina la Yesu, nataka nikwambie, haijalishi wamekuwekea mipaka gani. Inaweza kuwa mipaka ya afya, inaweza kuwa mipaka ya mafanikio, ili wewe usifanikiwe. Kuna uwezekano mipaka yako washaondoa, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye alikuwekea mipaka. Akasema kuanzia hapa utaingia shule, alafu kutoka hapa utamaliza primary, kutoka hapa utaenda secondary, kutoka hapa uende university, upate kazi, uoe, uolewe, ufanye kazi, na huku unamtumikia Mungu. Kuna uwezekano kuna mchawi ambaye alijifikiria rohoni akaona huyo ambao nikimwachilia tu atafanikiwa, akisoma soma tu atainua familia yake, akiendelea mbele atatumikia Mungu. Akaanza kuondoa mipaka yako. Leo tutawafuata kule kule walipo wachawi na waganga ambao wameondoa mipaka yako, tutawafyeka, tutawapasua vipande vipande kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wajua wale wale wanaweza kuondoa mipaka. Manake mipaka ikiwekwa hata generally, hata kwa mashamba si inaweza kuondolewa. Mtu anataka kuleta vurugu kwako, anataka kuongezea ongezea kashia kidogo, hajaridhika na ile aliye nayo. Na juzi tulikuwa na kaishu fulani ya mtu ambaye alikuja akasema, mimi nataka muende kwa chief, akatupelekea barua. Apeleka barua ya kwanza, kwanza alilete, akaona hakuna mtu ana act. Akarudi akaona hawa watu aina gani? Akarudi akalete barua ya pili. Barua zenyewe zimetoka kwa chief. Anataka to act. Barua imeandikwa, you are requested to come and see the chief because of mipaka. Sababu ya mipaka. Nilipoisoma nikaiweka chini ya meza.
Nikakaa kama wiki mbili, nikaamua acha niambie askofu hii mambo. Kitu kingine kaniambia hakuna haja, nikanyamaza. Nikasubiri mpaka akaja, nikamwambia kuna kabarua kalikuja hapa ni expired, lakini hebu iangalie. Nikamletea ya pili. Imeandikwa vile vile. Akaniambia I have nothing to waste. Sina time na mtu kama huyu. Enda huko huko kwake, mwambie kama hajaridhika na maisha yake, hajaridhika na kile alicho nacho, akuje ajenge hapa juu. Nimemwachia ajenge juu tu. Nyumba hiyo yake na shamba hiyo yake, akuje apamisie hapa, alime hapa juu, ajenge hapa juu, hakuna mtu atamuuliza. Kitu tutashare kama aweke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukwambia hivi, maandiko inasema hivi ya kwamba hizi dispute zote zinaondolewa na nini? Na beacon. Kwa nini sisi hatukuwa na worry? Kwa sababu tayari tushavuta kamba na tukaona beacons. Amen. Tuko na title mwenyewe hata yuko, tushamuita tukamuuliza, hebu tuambie beacon za hapa ziko wapi? Na hata siku tunaweka ile mipaka, yule mzee alikuwepo. Kwanza ndio, na tukarudi sasa tunataka tuweke fence nyingine ya mabati, alikuwepo tena. Akaanza kusema hapa kwani mnataka kuingia? Akaambiwa mzee lete jembe. Wakachimbua chimbua, akaonyesha, unaonyesha unaona hii sisi ndio tuliweka? Hapana. Nani waliweka? Ni wale wazee, ni surveyors. Na wewe ulikuwepo? Ndio. Hebu vuta tena. Wakavuta, akasema Alafu baadaye majeshi. Yaani jaribu kukwambia lazima uwe na surety ya kile ambacho unakisimamia. Mungu amekupa maisha. Mungu ana kusudi na maisha yako. Lazima usimamie mipaka yako isipunguzwe. Mungu anaambia Musa, anaambia Yoshua, kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yako nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Manake Mungu anasema nimekupa eneo lolote ambao miguu yako itakanyanga ndio miliki yako. Unaona pale unaishi ni miliki yako. Hakuna mtu ako na haki ya kuja kukutoa nje usiku. Unajua mimi ni landlord. Nataka sasa utoke saa hii, ni saa 9 ya usiku, hapa napasua mlango. Hapa naanza kurusharusha vitu, haifai. Ukimpeleka mbele atafungwa. Kwa nini? Pale ni miliki yako, ushailipia. Amen. Na sisi kunaye amelipa gharama yetu kuwa hapa duniani, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Alitoa uhai wake. Hakuna mchawi, hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna mzimu, hakuna jini, hakuna joka anayeruhusa ya kupunguza alama ya mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia eneo lote unaona nimekupa. Nimekupa. Mpaka anaambiwa kutoka hapa bahari kubwa upande wa machweo ya jua ndipo patakuwa mipaka yenu. Na ndio unaona mpaka wa leo Israeli wanapigania eneo lao. Wapalestini wameingia pale, mpaka wamejenga msikiti ndani pale Yerusalemu. Lakini kwambie zimeshapangwa sasa. Yaani wewe ndio uko nyuma. Na vile unaona zimepangwa kule sasa ndio kanisa linaendelea sasa. Yaani unajua kanisa limezimwa. Amen. Sikulisikia msikiti umejengwa pale, palikuwa na hekalu la Mungu pale pale at the temple of Solomon hapo hapo. Ndio hiyo kanisa lilizimwa. Likawa halina sauti, likienda kuo, likijaribu kuinuka unasikia sauti nyingine. Hala. Wakubali. Watu wananyamaza, wanaweka mikia mahali pake. No wonder saa hii wale wale ndio wana control economy ya Kenya. Angalia saa hizi hata siasa wanapenyeshwa tu. Yaani mimi sijui, maybe ni nyinyi tu hamuoni. Lakini hii vitu inanifanyanga nisikie niamke, sijui leo niamke, nirudi shule, nisome political science masters, niingie nifanye siasa yani. Mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nakuchangamsha, amka. Amka, itisha kitu tutakupa.
Kimya. Hey! Yaani unatarajia Mungu ashuke kutoka mbinguni akuje aongee on their behalf ukiwa hapa? Majeshi, majeshi. Yaani kama ungekuwa unajua mimi, yani mimi ningekuwa hata huwa naambia watoto wangu mimi nachukia hadi kuona vitu zingine huwa wanashinda wanacheka. Naambia mimi I think hata hivi karibuni niende nitafutiwe bunduki. Bunduki. Halafu nilipie license. Niwe naenda nayo. Halafu nitaanza na washirika ambao hakuna kitu wanafanya nyumbani. Na kanisani hakuna kitu wanafanya. Niwatembelee. Na shuti kila mtu mguu. Yakae hiyo nyumbani yani. Huendi popote, wewe ni nyumbani yani. Pale umeamua ukae na make sure miguu yako mbili nimeishuti. Paka. Alafu nikuache nyumbani. Sababu hupendi kwenda kanisani, hupendi kufanya kitu chochote, husaidii community, hupasaidii jirani, husaidii mtu yeyote. Ni wewe na chakula yako, ni wewe na mtoto wangu, ni wewe na watu wangu. Haifai. Yaani haifai. Kanisa tuamke. Anza kufikiria wengine. Anza kufikiria jirani amekula, jirani akifa sasa kulikuwa na mazishi kwa jirani, ameenda wapi leo vile amekufa? Sio mume wangu ananitesa, sijui jirani ananitesa, toka. Majeshi, majeshi. Unajua kuna maisha mengine mimi nilisema sitaishi. Let me tell you. Na naweza ninataka niongezee maneno ya Askofu Bryson nguvu, kwa sababu naye ni babangu wa kiroho. Akasema hivi, kama ndoa haifanyi kazi, toka. Haifanyi kazi, toka. Wachana nayo, enda jipe raha. Ukifia pale Mungu haitakulipa. Kama bwana mtu yuko pale mpaka ameshikwa na vidonda vya tumbo, mpaka anawekwa sura ambayo sio ya kwake. Kwa nini hii kitu hakifanyi? Ni kwa sababu hakitawahi fanya. Kuna uwezekano moja sio mtu na wewe unataka ifanye. Joka. Hatunataka mjenge ndoa na yeye. Mtajengaje ndoa na shetani? Na tunajua tunataka tukae pamoja, tunataka tuzae, tunataka tusomeshe watoto, tunataka tumtumikie Mungu. Shetani ashawahi tumikia Mungu? Toka, tafuta kitu ya kufanya. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bishop huwa anajua, anamwambianga mzee kama hatuwezani. Tulianza kuambiana kitambo. Unaona vile tuko wewe ni wa chuo kikuu, Lydia chuo kikuu, ehe. Mimi vile unavyoniona nina Yesu, wewe una Yesu. Kama hii kitu haiwezi, nikwambie hata tukifungwa pamoja, Mungu wa mbinguni atoke na kamba atufunganishe, atikaeni, hatutakaa. Nimwambia hatutakaa. As early as now, mtu atafute mahali pake pa kujipa raha. Kwa sababu ndio unaona kanisa zimejaa watu wamenuna. Kwa nini? Kule wametoka ndoa hazifanyi, lakini wako pale wanasema tujaribu kukaa, haikai, haikaliki. Baba Askofu Gwajima siku moja amefundisha somo linaitwa Mungu ashabiki ndoa. Hatusemi ndoa zisiwepo, lakini kama haiendi, toka, tafuta ambao mtaweza kuambatana naye. Toka, tafuta ambao mtaweza kutembea pamoja. Maandiko inasema wawili hawawezi kwenda pamoja pasipo kuambatana. Hamuambatani, hamwezi. Mtateseka tu bure. Utakufa mapema ndugu. You will die young before you fulfill God's purposes. Mungu anataka uishi miaka 100, lakini uko pale tu, uko na stress, uko na vidonda vya tumbo. Ninapoongea hivi kuna vitu hukulangi. Katika huu unakula mpaka pilipili. Kama zile zilikuwa zinakuliwa na kijana mmoja tulienda naye. Pilipili metura na soda ya Coke na mkate funa na kula yote. Angalau. Majeshi, majeshi. Life is too short. Yaani maisha ni mafupi kuliko unavyofikiria. Hii maisha sio ya kununia. Unanuna leo, nikwambie every time you sleep, ukiamka umeshapunguza miaka.